Assalamu alaikum, karibu sana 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 kwa video ingine tuweze kujifunza kuhusu unga wa mbegu za tende ama dates powder ama tama. Guys, umechoka kuumwa na mifupa eh? Unataka kupata faida nyingi ikiwemo kidney zako, liver yako pamoja na faida zingine nyingi sana wakati utaweza kutumia hii mbegu za tende. Unaweza ukachanganya kwa maziwa, kwa kayogurt, kwa maziwa, kwa chai, kwa maji moto. Unaweza ukatia mahali popote, bora tu unatia kwa vitu za kiasili. Yani si ati utaweka kwa nini? Kwa soda, hapana. Unaweza ukaitumia hivyo na ikakuwa ni tiba nzuri sana. Tama niliwaambia na ninawaambianga, zoeni kutumia zile vitu za karne na karne. Tama ni dawa nzuri sana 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 sana, tena zaidi ya sana tama mwenyewe. Sasa ongeza na mbegu yake, my friend, yaani unakula tama pamoja na mbegu yake. Hapa hivi ninazitoa mbegu, then after kutoa mbegu, na mimi sijui utatuanga hii mbegu na nini, kwa sababu ni ngumu. Inataka tu mashini ingine hapo ya kipekee, si utu tu mashini twa kawaida utu tunye tunatumianga, hapana. Tama ni ngumu sana. Tukiwa huko Uarabuni, unaonanga Mwarabu anakuambia nitolee hizo tama mbegu, unipatie mbegu. Ujue anapelekanga wapi? Unaonanga hiyo kama ana hiyo mashini ya kushaga zile vitu ngumu, unaona tu ameenda nazo mbegu mahali, wanga tunazichanga zinakuwa nyingi kabisa. Hatujui mahali wanaendanga kusagiwa. Sawa, anakuja na hiyo unga ikiwa laini, unaona akipika gahawa, anaeka kwa gahawa. Siri ingine tena nataka kuwaibia wa baba, inekwa kwa gahawa. Unaona, na kuna gahawa unaambiangwa hii gahawa si ya makadama ama sio ya watoto, hiyo ni ya watu wenye wameoa na wameolewa. Sasa mi niwaibie siri kwa sababu mimi kabla nikuje niwaambie kitu na kwanga nimekitumia na nimeona venye imenipeleka. Hii mbegu ya tama pamoja na tama mwenyewe ni powerful kwa kuongeza nguvu za kiume na kuweka mwanamke joto, hisia zinapanda sijui degree ngapi. Kwa hivyo hatari tu ya wewe ukikula hii, kama unajua una mahali utajisaidia, mahali halali unaweza ukajisaidia, ujue itakuhangaisha. So mimi nakwambia kitu yenye najua, utasikia joto, joto ingine ya kutaka kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo ni nzuri kwa wanaume. Unajua, kazi inakuwa madhubuti. Nimesema ni dawa ya sukari, inaweza kucontrol. Unaona hiyo mashine? Si mashine hivi hivi, hiyo nimesaga nayo. Na unaona bado hazijasagika vizuri kwa sababu zilikuwa kidogo, zikiwa nyingi ndio inaweza saga vizuri. So utachukua tende yako, uchukue hii kaunga, ujaribu kuweka idadi ya tende moja. Usi overdose. Uki overdose nitakwambia venye itafanyika. Ujaribu tu kuweka, na juu umeweka kwa tende, usikule tende nyingi zenye ziko na hii, juu utaenda kuoverdose ukikula. So kama umeitengeneza hivi kama dawa, kula tende mbili ama tende moja, kwa sababu ni dawa. Sasa unaitumia kidawa. Juu ukikula tende mingi uta overdose hiyo unga. My friend, ukioverdose moto ndio inaaka, inaaka moto, unawaka moto. So ukisikia ile hamu ikikuwa nyingi, mimi nakwambia mwanamke, kunywa maji kwa wingi, jaribu kunywa maji baridi na ujue venye utatoa hizo fikra hapo. Kwa hivyo hii ukikula hivyo ikiwa tende na hiyo powder yake inakupatia ile hamu ya tendo la ndoa. Na pia tumesema ni dawa ya maini, liver, ni dawa ya figo na ni dawa ya mifupa.
Uko na arthritis, unaumangwa na mifupa, unaumwa sijui na wapi, inflammation sijui nini kila mahali. Sasa hii ndio tiba. Tiba ilikuwa inatumiwa na mitume zetu karne na makarne. Alafu wewe unataka kusema wewe hutaki kutumia. Tumia ufaidike. Tumia. Kenya kuna hizi vitu. Enda pale Eastleigh nunua tende zako. Mashini sijui utatoa wapi. Fanya venye nimefanya. Hiyo ni dawa. Arthritis. Hakuna siku itakusumbua tena. Kuumwa na mifupa, mgongo, sijui nini, hakuna siku. Kukosa nguvu za kiume, hakuna siku hata moja. Utakuwa vizuri. Utakuwa vizuri zaidi ukiendelea kutumia vitu kama hizi za kiasili. Na kama utapenda video, usisahau kunipatia like tu peke yake, na usisahau kuacha hizo advertise zirun, kwa sababu ukiacha hizo advertise zirun inakuwa umenisupport kwa njia kama hiyo. Imagine. So tuendelee kuwa pamoja, na hiyo tu ndio njia ya kipekee yenye unaweza nisupport nayo. Ukiacha hiyo advertise irun, uiachilie tu iishe, utakuwa umenisupport, na pia mimi nikuwe na morali ya kuendelea kuwaletea vitu kama hizi na vitu zenye zitatufaidi. Niliwaambia kama huja subscribe na kama hujafinya notification, ebu finya juu you never know nitakuja na nini next. Sawa, na usisahau kulike video na Mungu awabariki.